Ha! Mume wangu, umeniweka una kazini. Hiyo ndo kazi? Nakuuliza wewe, hiyo ndo kazi? Una hata haya mwanaume wewe. Mchana kweupe unawanga. Nilikuwa nakwambia siku ile, mume wangu unasikia mchawi, mume wangu mchawi. Oh, majirani wananitaka, majirani wananitaka. Sasa kati ya uchawi na majirani, nani anakutaka wewe? Mume wangu, muone uso wake kwanza. Hata haya hana. Mchana wote unawanga. Mtu anawanga usiku wakati mchana, ataona kilichokukuta. Umenivua nguo mume wangu, umenizalilisha. Naika wapi sura yangu mimi wewe? Baba Lukenza. Hiyo ndio kazi kweli mume wangu? Naongea na wewe. Haki ya Mungu, nije nimepata mwanaume mimi, kumbe mwanamume mwenyewe mwanga. Mungu wangu wewe.
Namuopoa huyu kwa ajili ya heshima yako wewe.
Nashukuru babangu, asante. Unaweza wewe. Ukifika nyumbani leo nitachokufanya utajuta. Muone kwanza sura yake. Nashukuru sana babangu kwa kunifichia aibu yangu. Sijui ningeweka wapi sura yangu leo. Asante sana baba. Mimi nashukuru sana. Mbwa huyu leo atanitambua. Yaani nitamkong'ota huyu leo kushinda anavyomkongotaga. Mwanaume gani uwanga tu.
Twende. Unaletea mambo yako ya ajabu hapo, unaletea masuala ya ajabu, unaletea uni. Wakuletea uni mimi nakugharamia muda wote. Eh? Wakuletea uni mimi nakugharamia muda wote.
Mimi siendi huko, naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani, mwanamke nakuhudumia muda wote, unaletea mambo ya ajabu. Unatongozwa hadi na bubu unakubali. Wewe utakuja kunipalama wewe. Utakuja kumpalama bubu wewe. Eti naenda nyumbani, unaenda nyumbani? Wewe unaletea masiala mimi.
Mimi hata siendi.
Usiniambie uendi. Nitakuja kukuchinja sasa hivi. Kichwa nitakiweka kwenye mdanda wa umeme. Unaletea mambo ya ajabu. Hebu kwanza wewe tulia hapa. Sababu unaenda nyumbani, unaenda nyumbani, unaenda nyumbani wapi? Tulia. Mambo yako ya ajabu. Tulia. Unatikisika tikisika nini? Wewe unafanya mambo ya ajabu. Wewe tulia. Wewe mimi utanielewa. Mwanamke gani unatongozwa hadi na bubu unaletea mambo ya ajabu? Sasa ngoja nikakufungie ndani. Mwana haramu wa Kichina wewe. Unatongozwa hadi na bubu unakubali? Mwanamke gani wewe? Unaletea mambo ya ajabu mimi. Wewe shuka kwanza hapa. Hebu ingia ndani kwanza hapo kwanza ndani. Wewe utakuja kunipa roho mbaya ujue wewe. Tena kuanzia leo wewe jua utalionea dirishani. Wewe mwanamke nitakuja kukuchinja mimi wewe. Na kuhudumia unaletea mambo ya ajabu mimi. Mwana haramu wewe. Uta mambo ya kiajabu. Mwanamke gani wewe? Unaleta mambo ya ajabu mimi.
Jamani, mke wangu, kosa langu nini? Hey, unanipiga nini sasa mimi mbona sielewi mke wangu? Unanikosea namna hii mke wangu. Wewe kuninyanyasa mimi namna hii mbele za watu kweli jamani? Nimefanya nini sasa mke wangu? Ah, nijue kwa nini nilikuwa nijue kwanza chanzo nini?
Inaona hujui? Unaona ukijui? Nimekukuta unawanga mchana kweupe saa 7.
Hey, jamani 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 jamani. Hawa majirani wanataka nini jamani? Hey, mimi mke wangu umenikuta mimi? Ah, mke wangu, kesi ya Doto unampa kulwa mke wangu. Mimi siwezi kwani mimi siwezi kuwa mchawi namna hiyo kama unavyodhania mke wangu. Mimi unanionea mke wangu, wewe unanipiga piga na mbele za watu. Ah.
Inaona mko pacha nyinyi? Na kwani mko pacha?
Hamna mke wangu, yani simaanishi hivyo. Yani ninachomaanisha kitu hivi kwamba waga mara nyingi wachawi wanapenda kuchukua sura yangu mimi na kuivalisha kinyago, kuonekana kwamba mimi ndio nafanya kuonekana kwamba mimi ndio nafanya uchawi huo mke wangu. Mimi siwezi kufanya uchawi, na kwambia mke wangu mimi sio mchawi. Ah, unanionea bure mke wangu. Kwa nini lakini?
Baba Lukenza, mara ya kwanza nilikwambia hapa, ukakataa. Mara ya pili nimekushuhudia mwenyewe unawanga kwa jirani. Leo tena unakataa. Baba Lukenza, utakuja kufa wewe mwanaume wewe.
Kuja kuniua huyu mwanamke jamani.
Mashato, Mashato.
Lulu, vipi tena?
Mimi nimepatwa na matatizo. Nimefungiwa humu ndani. Naomba kamfikishie baba taarifa nilipo. Nakuomba.
Hizi taarifa lazima nizifikishe kwa sababu muda mrefu sana unatafutwa.
Nakuomba, yani nimeshachoka kukaa humu ndani. Kanifungia muda mrefu sana. Naomba umfikishie baba taarifa ukamwambie nilipo.
Kuhusu hilo usijali kabisa.
Sawa.
Mimi taarifa nazifikisha.
Ah, hii radio mbona kasi sielewi? Hii radio itakuwa imeharibika. Chaji mchaji usiku kucha. Ah, hii itakuwa imeharibika hii.
Mzee, shikamo.
Ah, marahaba. Vipi kijana?
Za hapa nyumbani.
Ah, bwana kaa unavyojua. Safi lakini sio safi sana.
Ndiyo. Sasa mzee Mbwika,
Safi.
najua muda mrefu sana mwanao unamtafuta.
We, kwani unajua alipo?
Sasa leo katika pitapita zangu nimemwona kwa Kanyala.
Wakanyala?
Ndiyo mzee.
Bwana, unachozungumza cha kweli.
Ndiyo mzee.
Sasa sikia. Ngoja niweke radio yangu ndani unisindikize.
Mimi kwa mzee wangu sitoenda.
Wewe vipi sasa, mbona unaleta biashara zako za uoga uoga? Usiniambie hivyo, nimekuambia ngoja niweke radio ndani twende. Subiri. Usinichanganye habari. Ah, kakimbia. Mtoto mshenzi kweli. Sasa kalete habari za umbe hapa anakimbia. Ngoja niende Kanyala, sio Kamala, sio Kanyala. Ngoja. Nawezekana mchukue binti yangu. We Lulu. We Lulu.
We nani?
Ah, baba yake na Lulu bwana.
Babake na Lulu, babake na Lulu na baba. Mzee, shida nini?
Nimekuja hapa nimeambiwa bwana mtoto wangu yuko hapa sasa, namtaka mtoto wangu niondoke naye nyumbani.
Nani?
Nimekwambia Lulu, wewe mbona kijana akili yako vipi? Unisahau sahau vipi? Nimekwambia mimi baba yake na Lulu.
Kwa hiyo inamaanisha hiki ni kituo cha watoto yatima, nalea watoto yatima, si ndio iko hivyo?
Sasa masuala ya kulea watoto wa timu mimi sielewi. Sasa na kwanza hapo tu nataka nikushitaki. Umemchukua mwanangu, hata posa yenyewe hujalipa, unamtumia tu. Nipate mtoto wangu nenda nyumbani.
Alafu unaongea sana. Yaani sana, tarabu zimekuwa nyingi. Babake na Lulu.
Ah, we unijui. Sasa nikwambie, mimi mwenye muone hapo msera wa zamani. Sawa? Usinichanganye. Kabla masuala mengine hapa kuja kwenye dunia, mimi mwenyewe nilikuwa mchizi bot. Nimekwambia namtaka mtoto wangu nenda nyumbani. Mbona unataka kuniletea usera wako kizamani?
Hayupo Lulu hapa.
Ah, we koma. Nimekwambia namtaka. Ah, we.
Sogea, sogea. Sogea.
Anakuja.
Ah. Oya wewe.
Utaniua.
Nitakuja kukutoa ubongo, nitakuja kukutoa kichwa, nitakuja kukuketa kichwa niondoke nacho Mbagala. Mwana haramu wewe. Mwanao, wewe una mtoto hapa? Una mtoto? Oya, nitakuja kukuchinja kichwa. Babake, babake, babake. Wewe nini wewe unataka kuleta habari za kujuana hapa? Nitakukafua, nitakuchafua. Mwana haramu wa Kichina wewe. Mwanangu, mwanangu, wewe una mtoto wewe? Wewe unabeba mimba wewe? Wewe vipi wewe? Kama swala kujuana kujuana mjini hapa.
Ah. Huyu. Wewe kule. Ah. Unayo.
Basi kazi imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Twende. Twende.
Ah, bwana mzee Zozo, umefanya jambo la busara sana kuja. Maana mzee mwenzio na kidogo na tatizo.
Mbona bwana Mbwika anachanganya? Una matatizo gani?
Bwana, si unamkumbuka nilikuwa namtafuta binti yangu aonekani?
Ndio.
Bwana, nimeletewa taarifa hapa. Yupo sio kwa Kamara, sio Kanyala.
Hivi Kanyala ana shida gani huyu? Unajua huyu alianza katika wizi mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu kwanza kuiba kuku. Umeona bwana? Lakini sasa hivi imefikia kipindi anatembea na mapanga mtaani. Umeona bwana? Na hizo taarifa ambazo unazoniambia wewe kwamba kwangu mimi sishangai. Umeona? Huyu kijana ni amekuwa mhalifu sana. Yaani imefikia kipindi anashindwa yani kwamba kufanya kazi za muhimu na kwenda kwenye kufanya kazi za ajabu. Umeona? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba bwana Kanyala ndo amemchukua binti yako tu.
Sasa mzee mwenzangu, yani bora sasa ingeishi hapo tu kumchukua. Sawa. Yani nimeenda kaniletea vurugu, unajua kanitoa kidundo.
Kakutoa vurugu, yani kwamba kakukimbiza.
Oh, yani mzee mwenzangu ninavyokuambia. Yani kidogo msuli utangulie nyumbani, mimi miguu ibakie.
Unajua kijana bwana hana adabu kabisa. Sasa hebu angalia vile alivyokukimbiza, alipokukimbiza ungeanguka labda kwa mfano sasa miguu kwamba ndo kama unavyosema kwamba ingetangulia nyumbani afu ungebaki nyuma. Lakini pia kuna kitu ambacho kingebaki mambo yetu sisi watu wazima.
Mimi nakwambia mambo yangekuwa hadharani. Yani mzee mwenzangu yeye ni hakujali hicho. Yani alichofanya yeye ndo alichofanya. Yani nakwambia akanitoa ndugu kweli.
Sasa bwana Mbwika, labda nikwambie kitu kingine, sawa? Huyo bwana Kanyala tuachane naye.
Sawa mzee Zozo.
Huyo tuachane naye kwanza. Tutajua jinsi gani ya kuweza kukabiliana naye ili binti yetu aweze kurudi. Mimi bwana nimekuja, lakini nimekuja kwamba na mimi pia na tatizo langu.
Tatizo?
Na tatizo kubwa kuliko hilo la kwako.
Ah, bwana usiniambie, hebu niambie kidogo tatizo nini?
Hapa katikati hapa kwa jirani yetu hapa kuna mzee mmoja, kumbe yule mzee bwana sio mzee, yani kwamba sio mtu mzuri. Yule mzee rafiki yangu nilienda kumchawia pale, saa 7 ya mchana. Umeona bwana? Hali ya kwamba nikajikuta kwamba yani nimenasa, kila ninapotaka kuondoka, kuondoka siendi. Kila ninapotaka kuondoka, kuondoka siendi. Yani kila gari langu ninapojaribu ile, yani kila gari langu ninapojaribu kulikunja yani kukutiagia, lakini hamna kitu kinachoendelea. Umeona bwana? Sasa basi ndio hivyo bwana, nimefezeka sana.
Sasa wewe mzee Zozo, mbona nayo unataka kunichanganya? Silaha zote zile nimekupatia mpaka makombora. Anakugandishaje sasa? Mbona unichanganya akili mimi?
Yani Mbwika bwana, Mbwika. Labda nikwambie kitu kingine sawa, kwamba kweli ulinipatia makombora ya kutosha, lakini kwamba nikajikuta kwa yule mzee pale kwamba hakuna yani hakuna nguvu yoyote ambayo labda kwamba ilikuwa inaweza kutoka kwake yeye. Yani nikajikuta kwamba hata nyumbani kwenyewe nikijaribu pia kufanya kuendelesha ile ndege yangu ili niweze kupaa juu, nikajikuta kwamba yani siwezi hata kupanda hata yani siwezi kupanda hata kidogo yani. Kwa hiyo mimi bwana nimekuja hapa unisaidie bwana Mbwika. Wewe bwana rafiki yangu bwana, unisaidie, unipe nguvu ili niweze kumfezesha huyu mzee.
Sasa sikia. Mimi nguvu nitakupatia. Maana wewe ndugu yangu wa damu. Mzee Zozo. Kwa hilo wewe ondoa shaka.
Sawa sawa.
Sasa tukutane pale. Tunapokutanaga pale kwenye senta yetu ya mchezo.
Pale Kilingeni pale.
Sasa swala kuuliza hilo.
Basi mimi bwana nashukuru sana bwana Mbwika, lakini pia labda nikutoe hofu kwamba tatizo la huyu bwana mdogo Kanyala huyu. Huyu Kanyala anajiita Kanyala. Huyu bwana mimi nakwambiaje? Huyu bwana tutafanya mazingira, tutamkanyaga chini ya unyayo, sawa? Ili au yani ili ashindwe kufanya chochote katika mji wetu.
Yaani sio kumkanyaga uzee wa mjini, unasema kumnyunda.
Kumnyunda.
Yaani asinyanyuke tena.
Haina shida kaka, mimi nakwenda bwana. Nashukuru sana bwana.
Sawa. Sasa ngoja kwanza nikaandae dawa, maana panaonekana pana kazi nzito sana baadaye. Maana mapambano yanazidi kuongezeka kila kukicha. Kwanza nifanye mpango mzee mwenzangu apate nguvu, maana unajua bwana akipata nguvu bwana tunashirikiana sana. Ngoja nikatafute dawa kwanza.
Shikamoo.
We, shikamo ya nini?
Samahani kidogo, naomba uje hapa na mazungumzo yetu na wewe. Sasa mwenzi nilivyokuona nimetokea kuvutiwa na wewe. Yaani moyo wangu umesituka paa kama risasi imelia.
Wewe unachokiongea unakielewa? Wewe na uzee wako mimi nakupelekea wapi wewe?
Ah. Sasa unipeleke wapi nini? Sasa wewe ndo unipelekea moto mpaka unaniuliza unipeleke wapi?
Ama kweli wewe umechanganyikiwa. Wewe nywele zako nyeusi umechania wapi? Nyeupe hujauchania kwangu?
Siku hizi watoto wanasemaga, watoto wa mjini hawasemi nywele nyeupe, wanasema paka umezuzwa. Yaani ukisema tu paka umezuzwa umemaliza. Ndio hivyo sasa na mimi.
Pelekea huko misuli yako hiyo.
Ah, we mtoto umelegea kweli na lazima nikupate. Yaani safari ya mpaka kwenye kibuyu nitakutia. Yaani kama sio kukutia kwenye kibuyu nitakutia mfukoni. Utakuja nyumbani. Subiri. Ngoja niende nikaonge na vibuyu vyangu. Wewe ngoja.
Sawa. Sawa. Sasa.
Mtume na perfume tena.
Na kapa perfume ndugu yangu. Ka. Huyu matatizo.
Sasa tutamfuata. Jua likizama. Jua likizama tunamfuata. Sawa. Ewa. Hivyo. Ewa. Sawa. Habari za saizi.
Salama.
Dada,
Hatari kwa kweli, hayo matatizo mwenzangu.
kazi hiyo.
Ndo shida hizo nitakaga mwenzako huyo.
Kazi unayo dada.
Sikio kaburu mwisho huko.
Wewe.
Lakini haelewi. Haelewi hata.